Selasini, Mheshimiwa Nape, Mheshimiwa Kakoso.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kati ya mambo yaliyoua zao la kahawa ni ushirika, kwa sababu ushirika ndio ulikuwa unatafuta pembejeo na kadhalika na kadhalika. Sasa chama kikuu cha ushirika pale Kilimanjaro KNCU ambacho kilimiliki mali nyingi sana za wakulima wa kahawa bado kinasuasua na mali zile baadhi zishikiliwa na watu. Sasa je, serikali ina mpango gani wa kufufua vyama vya ushirika vinavyotoka maeneo yanayozalisha kahawa ili vyama vile viweze kusimamia zao hili kikamilifu?
Mheshimiwa Waziri kwa kifupi, jiandae Mheshimiwa Nape, Mheshimiwa Kakoso.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la Mheshimiwa mbunge Selasini kama ifuatavyo. Mkakati wa serikali kufufua vyama vya ushirika, yeye mwenyewe ni shahidi. La kwanza, kupitia viongozi wote hawa vyama vya ushirika kufanya uhakiki kwa ajili ya madeni na mali za ushirika. Hilo tumeshalifanya huko katika mkoa wa Kilimanjaro na taifa kwa ujumla. Tumeshawachukulia hatua wale wote waliofikisha hapa mahali ilipo. Lakini la pili, kuendelea kuhamasisha wananchi wenyewe na wakulima kuchagua viongozi wazalendo waadilifu ambao watawatumikia kwa kuzingatia maslahi yao, badala ya kuchagua kwa wale viongozi wanayejua kusema maneno mengi, matokeo yake wanakuja kuwakandamiza na kuwaibia washirika kwa kushirikiana na viongozi wasiokuwa waaminifu.
Mheshimiwa.